Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Maji ni Uhai, karibu tena katika uwanja huu unaoangazia yaliyojiri katika sekta ya maji.
Coverage nzima ya network hii ni kilomita 190. Kwa maana ya hiyo itakayopelekwa Sikonge, itakayopeleka Urambo pamoja na Kaliua ni kilomita 190. Sera yetu ni kwamba kila bomba kubwa linapopita, vijiji ambavyo viko ndani ya kilomita 12 kutoka senta ya lile bomba vinapata huduma ya maji. Bilioni 140 hizi zinatumika kupeleka maji kwenye miji ya Sikonge, Urambo na Kaliua, ili hizi wilaya tatu zitakapopata maji ya Ziwa Victoria, maana yake ni kwamba wilaya zote 7 za mkoa wa Tabora zitakuwa zinapata maji ya Ziwa Victoria.
Ni hapa jijini Tabora, wenyeji wakipaita Toronto ya Afrika. Mhandisi Mayunga Kashirimu ni mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tabora, kwa kifupi ikijulikana kama TUWASA.
Karibuni sana, na niseme tu hapa tulipo, tupo kwenye kijiji cha Maswanya, wilaya ya Uyui. Ukitokea manispaa kama unaelekea Urambo, katikati hapa kuna kijiji ambacho kinaitwa Maswanya. Lakini katikati hapa kuna crossing ya wilaya ya Uyui pia. Wilaya ya Uyui kwa Tabora inazunguka almost manispaa nzima. Karibuni sana, na kinachoonekana nyuma yetu ni mradi ambao unaendelea, ni moja ya miradi ya miji 28 ambao sisi tunautekeleza hapa kwa manispaa ya Tabora, na unapotekelezwa hapa tunapoelekea huku maana yake tunaenda mji wa Urambo pamoja na Kaliua. Lakini mradi huu wa miji 28 unaelekea pia kwenye mji wa Sikonge.
Mpenzi mtazamaji wangu, kwa kukukumbusha tu, mradi huu wa miji 28 ni matokeo ya uhusiano mzuri uliojengwa na serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na mataifa mbalimbali ya nje ikiwemo serikali ya India, ambapo kupitia benki ya Exim ya India serikali hiyo imetoa mkopo wenye masharti nafuu wenye thamani ya dola za Marekani milioni 500 sawa na zaidi ya shilingi trilioni 1 za Tanzania ili kutekeleza mradi huo.
Mheshimiwa Rais, ukitaka kulilamba rojo la maharage lazima ulilambe kwa vidole vitano. Kidole kimoja kikiumia rojo litamwagika. Leo wote tunafurahi kwa sababu ya ushirikiano wa hili jambo. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa, mradi huu utaenda kunufaisha Handeni, utaenda kunufaisha Korogwe, utaenda kunufaisha Muheza, utaenda kunufaisha Pangani, utaenda kunufaisha Kwila Masoko, utaenda kunufaisha Nanyumbu, itaenda kunufaisha Ifakara, itaenda kunufaisha Chunya, itaenda kunufaisha Rujewa, itaenda kunufaisha Wanging'ombe, utaenda kunufaisha Makambako, utaenda kunufaisha Njombe, utaenda kunufaisha Kiomboi, utaenda kunufaisha Singida, utaenda kunufaisha Manyoni, utaenda kunufaisha Chemba, utaenda kunufaisha Chamwino, utaenda kunufaisha Mugumu Serengeti, utaenda kunufaisha Kasulu, utaenda kunufaisha Mpanda, utaenda kunufaisha Sikonge, utaenda kunufaisha Urambo kwa Mama Sita, utaenda kunufaisha Kaliua, utaenda kunufaisha Kayanga, utaenda kunufaisha Geita, utaenda kunufaisha Chato, utaenda kunufaisha Mafinga, utaenda kunufaisha Newala, utaenda kunufaisha Tandahimba, utaenda kunufaisha Nanyamba, utaenda kunufaisha Rorya Tarime, lakini Mheshimiwa Rais utaenda kunufaisha Songea.
Aidha, kama ilivyoelezwa na walionitangulia, mradi huu ambao leo tuna saini ni matokeo ya ushirikiano mzuri uliopo baina ya serikali yetu na serikali ya India ambayo imeweza kuipatia Tanzania mkopo wa dola milioni 500. Kati ya fedha hizi, kama zilivyosemwa hapa, zitafanya kazi bara kwa kiasi kikubwa na kiasi kingine kidogo kitakwenda Zanzibar kwa ajili ya maji hivyo hivyo. Mradi huu utakuwa ndio mradi mkubwa zaidi kama walivyosema wenzangu kutekelezwa kwa pamoja ndani ya nchi yetu. Nipende kuchukua fursa hii kutoa shukrani za kipekee kwa serikali ya India. The Indian government, we are heartened. We are heartened by the support you are giving to our country. Please convey our gratitude to the government and the people of the Republic of India. Yeah, we are very much heartened, and we say friend in need is a friend indeed. So thank you very much.
Na leo hii tunaangazia mradi wa maji wa miji 28 katika mkoa huo wa Tabora.
Labda niseme tu kwamba manispaa ya Tabora au tuseme mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tabora inahudumia manispaa ya Tabora, lakini pamoja na makao makuu ya wilaya za Uyui ambayo inaitwa Isikizya, makao makuu ya wilaya ya Sikonge, Urambo pamoja na Kaliua. Na manispaa ya Tabora tayari kama ambavyo unafahamu ndugu mwandishi, tayari tumeshapokea maji ya Ziwa Victoria. Kwa manispaa ya Tabora na wilaya ya Uyui, kwa wilaya ya Uyui au makao makuu ya wilaya ya Uyui pale Isikizya, wote hawa wanatumia maji ya Ziwa Victoria tayari tangu mwaka 2020. Na kazi sasa ya kuyapeleka maji kwenye miji hii ambayo haijafikiwa kwa maana ya Sikonge, Urambo na Kaliua ndio imeanza tunavyoona hii kazi inaendelea. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii pia kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha zaidi ya bilioni 140 kwa kazi hii ambayo inafanyika. Bilioni 140 hizi zinatumika kupeleka maji kwenye miji ya Sikonge, Urambo na Kaliua, ili hizi wilaya tatu zitakapopata maji ya Ziwa Victoria, maana yake ni kwamba wilaya zote saba za mkoa wa Tabora zitakuwa zinapata maji ya Ziwa Victoria. Na kazi hii kimsingi imeanza tangu mwezi wa 4 kwa maana ya kazi zile ambazo zilikuwa zinaendelea za usanifu na nyingine, lakini physical works ambazo naziona hizi zimeanza rasmi mwezi wa 9. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tuna mwezi mmoja tu kazi hizi zinaendelea. Na tunachofanya sasa hivi, kazi inayofanyika ni uchimbaji wa mitaro na ulazaji wa mabomba yenye kipenyo cha milimita 500. Ni bomba kubwa milimita 500 ambazo tayari zimeshafika site, mtaziona zipo, tumezipaili mahali fulani, kiasi kwamba sasa wanapochimba mitaro wanachukua zile bomba wanakuja wanalaza. Milimita 500 ni mabomba makubwa ambayo yanatosheleza kabisa mahitaji ya maji ya watu wa Urambo, Sikonge pamoja na Kaliua. Lakini pia kuna mabomba mengine ambayo yanakuja ni milimita 700. Hapa tulipo kijiji cha Maswanya sio mwanzo wa mradi. Mwanzo wa mradi huu uko manispaa ya Tabora, sehemu ambapo kule ni karibu sana na tenki la Itumba ambapo maji ya Ziwa Victoria yanaingia kwa mara ya kwanza katika mkoa wetu wa Tabora. Kwa hiyo mabomba ambayo yataanza kule mwanzoni ni ya milimita 700. Sasa kwa sababu yale mabomba bado hayajafika site, tumeanza na mabomba ambayo yameshafika, ndio maana tuko katika eneo hili la kuendelea huko. Lakini bomba hizi za milimita 700 tunavyozungumza tayari zimeshafika bandarini, ambazo nazo sasa zitakuja. Zikishakuja wakandarasi hawa tutakuwa na genge lingine la wakandarasi ambalo litaanza ujenzi wake kwenye kule Itumba kuyaleta maji sasa kuja kuungana na hizi bomba ambazo sasa hivi zinalazwa. Niseme kwamba kwa kweli maeneo haya ya Sikonge, Urambo pamoja na Kaliua yamekuwa na changamoto kubwa ya maji kwa muda mrefu. Kwa mfano tunapozungumza sasa hivi manispaa ya Tabora pamoja na Isikizya ambapo maji ya Ziwa Victoria tayari yalishafika, tuna coverage ya 95%. Unaweza kuona kwamba tayari sisi tumeshafikia lile lengo la ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 kwamba tufikie 95% mijini. Sisi manispaa pamoja na Isikizya tayari tumeshafikia kiwango hicho. Lakini eneo la Sikonge tunapozungumza hivi wana coverage ya 42.5%. Ukienda Urambo ni 24.5%. Ukienda Kaliua pale pana 50%. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba coverage bado iko chini sana. Lakini mwarobaini wake sasa ndio huu kwamba tunawapelekea huduma ya maji ya kutosha ambayo baada ya mwezi Oktoba mwaka 2025 ambao ndio muda tunategemea kwamba mradi huu utakuwa umekamilika, manake tayari tutakuwa tumeshapokea ile tumesha meet ile target ya 95% kabla ya 2025 kwa maana ya Disemba. Kwa hiyo Oktoba tukifikisha yale maji, watu wote walioko maeneo yale kwa maana ya Sikonge, Urambo na Kaliua pale mjini, zile network ambazo wanazo zitakuwa zimeshajaa maji, kwa hiyo watapata maji muda wote. Nikwambie tu mwandishi kwamba changamoto kubwa ambayo imekuwepo Tabora kwa maana wilaya zake ni kwamba tuna changamoto kubwa sana ya kupata maji chini ya ardhi. Kwa hiyo unapochimba visima mara nyingi hupati maji ya kutosha. Kwa hiyo tumekuwa na visima vidogo vidogo, unakuta kana kisima kimoja hapa, vingine viko viwili vitatu, lakini unakuta ukijumuisha yale maji bado hayafikii kiwango ambacho wananchi wanahitaji maji. Kwa hiyo huu sasa tunao mradi unaotekeleza huu ni mradi ambao unasubiriwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa hamu kubwa sana na wakazi wa maeneo yote haya ambayo nimeyataja. Kwa hiyo tukikamilisha mwezi Oktoba mwaka 2025, Maana yake wilaya zote za manispaa ya Tabora, amini za mkoa wa Tabora, zitakuwa zimeshapata maji ya Ziwa Victoria na wananchi sasa watakuwa wananufaika na miradi ya miji 28 ambayo ndio inayotekelezwa kwenye maeneo mbalimbali, na sisi Tabora tukitekeleza kwa ajili ya kupeleka Sikonge, Urambo pamoja na Kaliua. Coverage nzima ya network hii ni kilomita 190. Kwa maana ya hiyo itakayopelekwa Sikonge, itakayopeleka Urambo pamoja na Kaliua ni kilomita 190 kwa diameter tofauti tofauti. Kwa mfano mabomba haya ya DN 500 sasa hivi yanayolazwa yanakava kilomita 48, lakini kuna haya ya kilomita 9.9 ya milimita 700 na mengine yataenda milimita 400 na milimita 250 mpaka tutakapomaliza network nzima. Vijiji vyote ambavyo vinapitiwa kwa karibu na mradi huu vitanufaika na maji ya Ziwa Victoria. Sera iliyopo ni kwamba, sera yetu ni kwamba kila bomba kubwa linapopita, vijiji ambavyo viko ndani ya kilomita 12 kutoka senta ya lile bomba vinapata huduma ya maji sawa sawa na wale ambao wanaopelekewa huduma ya maji kule ambako. Kwa hiyo kabla hatujafika kwenye destination say labda ya kupeleka Urambo, vijiji vyote vilivyoko hapa na kiwemo na kijiji cha Maswanya, vyote hivi vitakuwa vinapata maji ya Ziwa Victoria.
Kukamilika kwa mradi huu, kwa upande wa vijijini tunaenda kunufaika vijiji 33 inaenda kupata huduma ya maji safi na salama kutoka Ziwa Victoria. Ujumla, kukamilika kwa mradi huu tunaenda kuongeza hali ya upatikanaji wa maji kwa asilimia 59.2. Kwa hiyo tutatoka asilimia tulizonazo vijijini asilimia 50 na tutafika kwenye zaidi ya asilimia 85. Kazi kubwa zinazoenda kutekelezwa katika eneo hili kwa upande wa Urambo ni ujenzi wa tanki la maji lenye ujazo wa lita milioni 2, lakini pia tutakuwa na kazi ya ujenzi, ulazaji wa bomba kubwa lenye upana wa mita 5, mita 50, nasema ni inchi 24 kutoka Urambo kuja mpaka Kaliua takriban kilomita 130, na kufika hapa Urambo ni takriban kilomita 90. Na kazi zingine ni kazi ya kusambaza mabomba kwenda kwa wananchi. Kwa upande wa Tabora mjini hapa, kwa upande wa Urambo mjini ni takriban kata zote 4 na mitaa yake, lakini kwa vijijini, kwa sababu awamu hii tunaenda na ile kilomita 12 kila upande, wanaenda kunufaika vijiji 33 kati ya vijiji 59 vya wilaya ya Urambo. Nashukuru. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ametenga fedha nyingi sana. Ametambua changamoto kubwa ya wananchi waliokuwa wanapata maji ambayo sio safi na salama, na ameamua kuleta fedha kupitia huu mradi wa miji 28, wilaya yetu ya Urambo inaenda kunufaika. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana imefanyika na wananchi wanashukuru sana kwa kuona kazi zikiendelea, na wana matumaini makubwa baada ya mkandarasi kukamilisha mradi. Wanaamini tunaenda kupata maji safi na salama yenye kutosheleza na hatutokuwa tena na changamoto ya maji katika wilaya yetu.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuona umuhimu wa kuwasogezea huduma ya maji wakazi wa Sikonge, Urambo na Kaliua kwa maji ya Ziwa Victoria. Utakumbuka kwamba mradi ambao ulifikisha maji manispaa ya Tabora, lakini wilaya hizi tatu zimekuwa na changamoto kubwa sana ya huduma ya maji. Mheshimiwa Rais ametenga jumla ya shilingi bilioni 140 kwa ajili ya kusogeza maji ya Ziwa Victoria kutoka manispaa ya Tabora kwenda wilaya za Sikonge, Urambo pamoja na Kaliua. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji, kamisa wa wizara yetu, ambaye anaendelea kusimamia utekelezaji wa miradi hii iweze kuwafikia wananchi kwa kiasi ambacho Mheshimiwa Rais anakihitaji. Lengo ni kuendelea kumtua mwanamama ndoo kichwani kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza. Kwa sisi ambao tumepewa jukumu hili kusimamia mamlaka za maji, lakini pia wenzetu wa RUWASA wanaosimamia maeneo ya vijijini, tunahakikisha kwamba miradi hii tunaisimamia kwa ukaribu kiasi kwa inakamilika kwanza kwa ubora, lakini kwa gharama ile ambayo imekusudiwa.